Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, natumai sote tu wazima na tumekutana tena kwa sababu ya darasa nyingine ya kompyuta, na insha Allah lengo letu si hapa, lengo letu ni kusonga mbele zaidi. Najua tumeanza Microsoft Word, hiyo kila mtu anajua, na wengi wanakuja wanachungulia, wanaona ah, hiyo twajua, lakini tunasonga, tunasonga. Tukifika Excel tutakuwa tumekuwa ma expert. Tukifika Access tutakuwa tunazidi kuwa wajuzi zaidi na kadhalika. Insha Allah you will appreciate the more tunaenda huko mbele, utafurahika sana. Utaona kwamba kuna vitu vingi ambavyo kwamba hata unapoenda kwenye hizi idara za kompyuta wingi hawazijui. Watu wanajua tu Microsoft Word. Unafundishwa Microsoft Word kidogo, unaonyeshwa Excel AutoSum, unaona kama unajua, lakini kumbe bado haujajua kitu. Tukiendelea na masomo yetu, jana tuliangalia kuhusu font style. Nakumbuka font style ha? Tukajadili font size, tukajadili bold, italic size, underline, si ndio? Sasa hii nataka uandike haya maneno ndio tuweze kuendelea na hatua nyingine. Andika maneno haya: tujihadhari, tujihadhari. Andika kwa herufi ndogo, hakikisha ziko kwa herufi ndogo. Tujihadhari, tunatunza mazingira yetu. Tujihadhari na ukataji wa miti. Andika hiyo, samani. Tujihadhari na ukataji wa miti. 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 Wa miti. Tujihadhari na ukataji wa miti. Nimesema hivi vitu havina shida, hata vikawa vimejiandika hivyo hazina shida, sawa? Zisikupe pressure na unakuwa pressure na vitu vidogo, hata ukiprint hizi hazikai, sawa? Kwa hiyo tujihadhari na ukataji wa miti. Hapa mkichunguza mtakuta kwamba maandishi yako kwa herufi ndogo, si ndio? Tujihadhari na ukataji wa miti. Kama utachunguza ustadhi, ungekuja na laptop yako at least ukakaa standby kuangalia. Tujihadhari na ukataji wa miti kama unavyoona hapo nini? Unasinzia zima. Haya, tuendelee hapo, na utamwachia ustadhi hii sehemu, ataweka mashine zake. So tujihadhari na ukataji wa miti, tujihadhari na ukataji wa miti. Haya maneno tulioyaandika hapo tumeandika kwa namna ya lugha ya Kiswahili. Kuna watu wanauliza hii mijistari vidogo vidogo viko chini ni vya nini? Tunasema hizo ni kawaida tu, havina shida, havina shida. Almuhimu tutaona sasa hivi tutapogeuza baada ya kuandika Kiswahili, tutajiangalia namna kuandika kwa lugha ya Kiingereza. Hapo sasa weka kiti hapo, ili zisongeze hivi. Unaona hii tumeandika kwa herufi ndogo, tujihadhari na ukataji wa miti. Tumeandika kwa herufi ndogo. Saa ingine unaweza kuandika maneno kwa herufi ndogo ukakumbuka, ah, nilikuwa mimi nataka ziwe herufi kubwa, lakini zimejiandika herufi ndogo. Utafanyaje? Utaselect hayo maneno, select hii, tujihadhari na ukataji wa miti, select yote, Vizuri, select yote. Halafu hapa utaona hapa juu baada ya hizi mbili kuna small a na capital A. Badala ya hizo a kubwa na ndogo kuna a. Nimesema uselect, tujihadhari tu na ukataji. Okay, baada ya font size hapo kwenye 12 unaona a kubwa, alafu si kuna a ndogo, alafu kuna hiyo nyingine capital A small a. Hii hapa, samahani kwa kuwa sina gongo. Tujihadhari na ukataji wa miti. Mmeiona hiyo kwenye kompyuta zenu? Wewe unaiona gani we? Sasa mbona upeleki mouse hapo ndo nijue unaona? Si hiyo. Nimesema hii hapa. Nimesema hii hapa. Wewe unaweka hapa hii. Weka tu hapo angalau. Unajua nikikuelekeza sehemu peleka mouse uachie hapo. Ndio ninajua kwamba huyu kweli kajua, kaelewa. Sawa sawa? Nyinyi mmeweka wapi? Na baada ya mnaambia yetu ustadhi iko kwengine, nyinyi mna enjoy tu. Mnafurahikia. Okay, yao iko chini lakini si bora iweko tu. Ukiklika hapo kuna kisambusa hapo. Ukiklika hapo, samahani kuna simu nataka kupokea. Sasa katika hiyo nini hiyo, katika hayo maandishi unaona tumeandika tujihadhari na ukataji wa miti hiyo. Alafu angalia hizo sambusa. Kuna sambusa, chagua hapo sambusa. Pale kwenye A small a kuna tatu. Kando tena huko tulitoka, nimesema hiyo kuna sambusa yake hapo. Usia hiyo. No, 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 no. Someone, kuna mtu usiangalie kwenye screen yangu, angalia kwako. Hii hapa. Hapa hauoni ziko sambusa tatu. Unajua, fuatilia maelekezo. Unapokataa kufuatilia maelekezo utajikuta uko sehemu nyingine. Gusa hapo ndani kwenye hiyo sambusa, utaona kumejitokeza nini? Kumejitokeza aina ya maneno. Utaona aina ya kwanza imeandikwa sentence, soma ya kwanza sentence case. Sentence case inamaanisha kuwa herufi ya kwanza peke yake ndio itakayokuwa kubwa. Click hiyo, click hiyo sentence case. Unaona harufi ya kwanza tu peke yake ndio imekuwa kubwa. Enda tena hapo ujaribu ya pili. Aha, twende ya pili inaitwa nini? Lower case. Jaribu hiyo. Unaona zote zinakuwa kubwa hata ya kwanza, si ndio? Ha? Zote zimekuwa ndogo, si ndio? Atwende ya tatu. Aha. Upper case. Click hiyo. Zote zimekuwa sengine. Kwa hiyo sengine kuna watu huandika maneno kama hiyo mazingira, labda ulikuwa unataka hiyo herufi kubwa, ulipoandika mpaka mwisho unaikuta imekuwa kwa herufi ndogo, ati unafuta, utachukua muda kufuta. Iselect, enda hapo uweke upper case ama lower case. Sawa, enda ya tatu, capitalize each word. Capitalize each word inamaanisha kila neno herufi ya kwanza itakuwa kubwa peke yake, hasa unapoandika majina ya mtu Salim Omar Said. Unajua majina hayo lazima yawe kwenye herufi kubwa, si ndio? Kwa hiyo Salim Omar Said, ile herufi ya kwanza, neno la kwanza na la pili na la tatu linakuwa. Jaribu, utaona kila neno linakuwa kubwa herufi ya kwanza. Ya mwisho toggle case. Toggle case inamaanisha herufi ya kwanza inakuwa ndogo, alafu zile nyingine zinakuwa kubwa. Hii kazi yake ni nini? Hii haina kazi. Hii iko tu hapa, mimi sijawahi onea kazi yake. Hiyo ni ya shagla bagla, haina kazi. Kwa hiyo hakikisha zimerudi ndogo zote, hakikisha zimerudi ndogo zote. Na ukichunguza utaona wenyewe, hata kama hujui kukram, angalia, tizama wewe, Pole pole. Ufungua nitizamishe watu. Tizama hapa. Utaona hapa case zote zimeandikwa kwa herufi ndogo. Yaani hata kama hujui maana yake, ile taswira walivyotengeneza ni gendo kabisa wamekupatia. Upper case herufi kubwa imeandikwa, lower case herufi ndogo, sentence case herufi ya kwanza ni kubwa, capitalize each one herufi ya kwanza kwa kila neno ni kubwa, toggle ndogo na kubwa. Kwa hiyo si lazima cram. Kuna mtu anasema mimi lazima ni cram upper case, lower case. Si lazima ucram hizo. Sawa sawa, tumeelewa? Haya, twendeni kwenye hii hapa, twendeni kwenye andika neno saikolojia. Saikolojia, saikolojia, andika neno saikolojia. Simu yako nayo mtu akupigia mama, una Airtel? Hebu mpigie. Saikolojia, saikolojia ni SA, angalia ukutani kama huioni. Saikolojia, mpige kabisa. Saikolojia, saikolojia nimeandika ukutani. Saikolojia, saikolojia, patikana. Saikolojia. Naam, wewe andika ile ile saikolojia, tuko hapo. Hili neno nimeliandika kama mfano, nimeliandika kama mfano saikolojia. Sasa nataka hii, subirini, nashika hii simu. Halo? Saikolojia hili neno kuna namna ambayo kwamba labda umeletewa hili neno na haujalipenda, ama labda ni kinyume na maana. Kwenye kitabu chako unapiga mstari hivi, si ndio? Katikati. Kama mfano wewe nimekutuma uniandikie homework. Ulipoandika homework, badala mimi nifute, umeniambia nisahihishe, kila neno la makosa nipige mstari, nipige mstari. Sio? Hata hapa pia tunaweza piga mstari. Tunafanya vipi? Una select saikolojia, una select saikolojia, una select saikolojia. Geuza hii. Una select saikolojia, select, halafu njoo hii hapo, umeona ABC imepiga mstari, tunaita strike through. Tunaita strike through. Unaweza vuta tu, unaweza kulivuta tu. Strike through. Umeona uki strike through imefanyika nini? Ha? Imejipiga mstari katikati. Imejipiga mstari katikati. Hiyo ni kwa sababu hilo neno limepigwa mstari. Sasa kuna maneno, naomba tuangalie ubaoni hapa. Naomba kamera nifuate. Kuna maneno naweza kuyaona skuli. Kuna maneno naweza kuyaona skuli. Mfano wa neno ambalo kwamba unaweza kuliona skuli, acha niwashe taa alafu nitawaregeshea mwangaza giza lenu. Wewe unakunja macho kama hujawahi kuona mwangaza. Angalia hapa, ushawahi ona tarehe ya shule inaandikwa hivi? First, second, Third, sio? Sio? Umeona maneno hii ni tofauti na hizi mbili, ni vitu tofauti hivi. Hivi vitu ni tofauti hivi. Sengine unaona hisabu anaandika 3 square. Ushawahi kuona hiyo mnaosoma skuli? Ama unaona 4 alafu unaambiwa into x minus 3. Mshawahi kuzikuta hizi? Kama hujawahi kuzikuta unaweza zikuta kwenye maisha hizi. Zinafanywaje hizi? Huwa unafanya kwa namna mzuri. Una type 1 na S na T kama kawaida, unaiselect S na T, alafu unaenda kwenye ile hapa tunaita subscript, itageuka ST. Angalieni kwenye kompyuta, angalieni kwenye kompyuta, angalieni, andika hiyo ya kwanza chini, andika first 1 ST chini kabisa 1 ST. Wewe unafuta saikolojia, sio andike mengine chini. Wewe andika 1 strike through, hujaondosha. Andika 1 na S na T, hiyo ni first, si ndio? Halafu select ST, select ST. Msha select hapo, nyote mmeselect hapo. Alafu njoo hii hapa juu hii, hiyo X, alafu juu kuna namba hiyo. Haya, gusa popote baada ya kuishabadilika. Unaona first ilivyojiandika? Kuna mtu tumemwacha nyuma? Hello? Nyinyi wawili hamuongei, mnakuwa mna reply ndio unajua kwamba mko sawa. Haya, fanyeni second, fanyeni second. Wengine wanafanya vipi? Wanaandika, wanaanza mwanzo, wanaanza direct, wanaandika, nimesema wafanyeni second. Wengine wanafanya 2 alafu wanabofa ile superscript alafu wanaandika ND. Wengine wanafanya hivyo. Strike through yako hujaiondosha kule. Wengine wanaandika 2 alafu anaandika anabofa superscript alafu ana ninio. Sasa nataka munifanyie hii, munifanyie hii plus 7 is equal, nifanyieni hiyo, nifanyieni hiyo 4 power into bracket x minus 3, nifanyieni hiyo 4 into bracket x minus 3 kisha plus, nataka munifanyie hiyo, nataka munifanyie hiyo 4 power x plus x minus 3 plus 4 into wewe unaharibu. Wewe uoni pale tulipoandika 4 halafu juu ina bracket x minus 3. Naam. Umeshindwa kuweka plus. Si tumeoneshana shift Kama ni mimi nafanya hivi, angalia, kama ni mimi nafanya hivi kimukhtasar. Angalia mimi, angalieni kwenye kompyuta. Unaona nimefanya 4. Si niko nayo hii 4? Ha? Niko nayo hii 4. Alafu nabofa superscript, iwe 4 yako yenyewe iko superscript. Wewe unanitafuta hiyo. Angalia nafanya 4. Angalia kama ni mimi nafanya hivi, subirini. Angalia ujanja wangu. Angalia ujanja wangu kwenye kioo. Hebu zoom out kidogo. Oh, ni mimi nimezoom. I'm sorry. Nashangaa nakuta meherufi mikubwa mikubwa. Haya, 4, angalieni huu ujanja. Nimebofa 4 ya kawaida, kisha ni 4 iko into brackets, ndio? Kabla badala niandike ni select, naenda direct nabofa superscript, tab, naandika yale maneno yangu into bracket ni shift. Ukibofa shift alafu juu ya 9 utapata bracket ngapi? Namba yenyewe ni ngapi? X minus, nafunga bracket yangu, kisha naiondosha hiyo superscript, tab, kisha nabofa plus, plus ni shift kwa minus ndio kwa equal, unapata plus. Shift kwenye keyboard yako, ukishika shift usipoiacha unapoenda kwenye ile is equal huko juu utaona plus ukishika, alafu 4, alafu unaenda superscript. Hapana, wewe unaenda superscript. Kwa hiyo unafanya kiujanja, unapeleka Honda unageuza gear. Umeelewa njia hiyo? Njia hiyo ni nyepesi zaidi kuliko kuselect herufi moja moja. Naweza fanya hivyo. Yaani unaandika ile herufi kubwa, kisha ukitaka ile ya juu unabofa ile superscript, unafinya. Kuna watu wanauliza superscript ni gani? Superscript ni hii, hii ndio inakufanya uwe na herufi ya juu. Ukibofa hii, kitakachojiandika hapa kitapanda juu. Sawa sawa? Sasa kwa hiyo mnashindwa nini kutunga mitihani ya skuli mkauzia watu? Mkasema hii ndio KCSE, mkapatiwa 500 500, alafu wakiwauliza, japokuwa utapata dhambi sio, lakini wakiwauliza nasema ilikuwa ni hiyo hiyo, walibadilisha baadaye. So mumeona hapo, mmeelewa sio? Haya, kuna hii ya pili inaitwa subscript. Subscript ni nini? Wacha niwaoneshe wale ambao kwamba ni wewe hujui mwangaza, wale ambao kwamba ni wachezaji wa mpira kama mimi mwenzenu, wengine mnashangaa mnasema mshawaona jezi ya Arsenal? Sijui mlikuwa muko zama hizo mmezaliwa, ilikuwa iko na O kubwa alafu iko na katu chini hivi, ikimaanisha oxygen molecule, oxygen. Alafu wale waliosoma shule maji yanaitwa hivi H2 iko ndogo alafu O, ni tofauti na H2O. Hivi vitu ni tofauti. CO2, CO2 unaandikaje? Unafanya kama vile, lakini badala ya kile kidude cha hizi vidude ni viwili mpaka utaamani. Kikiwa na namba ya juu huitwa subscript, kikiwa na namba chini hiki kinaitwa subscript, hiki kinaitwa superscript. Kwa hiyo wewe unatumia ile kama ile ya mwanzo, lakini unaandika H. Nataka mjaribu hii H2O, mjaribu hii H2O, H2O, H capital wewe, H 2 O. Wewe, kuna watu wanajisahau hapa.
Huyu kuna mtu anafanya vituko hapo. Kuna mtu anafanya vituko. Kuna mtu anafanya vituko alafu anataka nisambaze kwenye hewa. Kuna mtu anafanya vituko. Angalia wewe H yako na unafanya nini? H2O kijana. Tuliongelea H iko sawa sawa, H. Alafu 2 ndo iko ndogo. Alafu unaondosha hiyo subscript. Alafu unaweka O. Unachukua H unaipandisha juu alafu T2 unaweka. Haya, fanya CO2 wewe nikuone. Fanya CO2. CO2. Haya, naona hapo tumemaliza. Si ndio? Nataka mwende mkaiselect ile saikolojia. Labda saikolojia imejipiga mstari na wewe hukutaka. Kaiselect saikolojia. Ni somo lingine hilo, tunasonga. Ukiselect hii saikolojia, kama unataka kuondosha hivi vitu vilioko ndani, unaiselect saikolojia alafu unakuja kwenye hii raba. Unaiona? Hello, mnaniangalia? Hii E iliyokuwa na raba inamaanisha unafuta kila kitu, inabaki yale maneno kama kawaida, yale madesign, subscript, underscript, italicize. Enda kwenye ile miti ni muhimu sana. Iselect miti ni muhimu sana, ufute hayo madesign yake. Miti ni muhimu sana. Enda kwenye miti ni muhimu sana. Ilikuwaje kwaje wewe, mbona point yako inabadilika rangi? Ha? Ulifanya nini? Nisemaje kuhusu watu kuchokora chokora? Ha? Nisemaje? Ha? Nilisema tunaenda na masharti ya mwalimu. Ha? Ama hukuweko kwenye yale masharti ya mwanzo? You are not there. Ha? Basi usifanye hivyo. So will bring problems to the other student. Mwingine akija akiona iko hivi ataanza kusumbua. Hakuna kubadilisha chochote kwenye kompyuta. Fuata masharti ya mwalimu. Kile ulichosomeshwa zoea iko. Haya. Kwa hiyo ulipo clear ilifanyika nini? Imefutika yale mistari ninio. Hiyo pia unaweza itumia kwa dharura. Hiyo pia unaweza kuitumia kwa dharura. Yaani hii A hii. Okay, nataka tuje kule juu kwenye mazingira. Kichwa chetu cha mazingira. Kiselect iko kichwa. Haya. Unaona hii? Hii inaitwa font color. Hii inabadilisha rangi ya hayo maandishi. Rangi ya hayo maandishi. Font color. Gusa hapo kwenye hiyo A chini kona nyekundu, gusa hapo. Unaona imegeuka rangi gani? Nyekundu. Kila mtu amekuta hivyo. Ah? Select hii utaifinya hivi, enda nayo hivi. Mouse utafinya hapa tap, utasonga nao mpaka hapo. Select. Hebu jaribu. Imegeuka rangi, si ndio? Sasa hapa utaona kuna kisambusa hapa pia. Inamaanisha niko na ziada. Niko na select hiyo mazingira, select mazingira mwanzo. Alafu usiguse hiyo nini, uguse hiyo ya jirani yake. Hiyo sambusa, guse hiyo sambusa. Pembe tatu ya mahamri. Unaona kuna rangi tofauti hapo. Na njoo hapa more colors, njoo hapa more colors utapata zaidi. Hapa more colors. Sote tuko more colors. Ukifinya more colors unaona kuna mirangi rangi hapa yote. Hapa hizi ni rangi milioni hizi. Gusa moja. Alafu hapa ni ukitaka iwe nyeusi, dark ama iwe nini, ukigusa kila ukigusa inasonga. Gusa. Hapa ndo unaonyeshwa rangi yenyewe ambayo kwamba unaitaka wewe sasa hivi.
Kuna more colors, kuna standard na custom. Ukibofa custom ndo unapata hiyo, unapata hizo rangi nyingi zaidi. Sasa lakini unajua unapopeana kazi yako hufai kuweka mijirangi mengine haieleweki. Kuna wengine wanapenda purple, anakumixia purple na yellow. Hata nasikia uniform ya shule fulani hiyo. Unapiga purple yellow. Sasa mnaangalia mnaonekana nyinyi ni watu wa chemistry ama nyinyi ni wanafunzi. Ni beta kuchagua rangi ambayo kwamba inapendezeka zaidi. Chagua rangi alafu bofe okay. Na si lazima kichwa, pahali popote unaweza ukachagua ukaweka rangi unayoitaka pahali popote. Hizi rangi zinawekwa kwa dharura. Hizi rangi either hapo custom ama standard. Hapa ni standard, na ukigusa hapa ndo unakuta hizo nyingi zaidi custom. Alafu unachagua ile unataka. Hivi ndio jinsi ya kuchagua rangi, hasa unapokuwa unafanya kama vitu vya kuchapisha, mambo ya website yale. And website inatengenezwa kama hii Microsoft Word. Wajua huu ndio msingi wetu, haitabadilika hata ukidesign website. Inaanza hapa Microsoft Word. Sawa, tuko pamoja hapo? Salim, are you there? Yes. Ama unasinzia? Unasema feni na kusizisha. Kuna Salim wangapi? Oh, wewe pia ni Salim? Wewe takuita Junior. Salim Junior. Wewe ni mdogo wewe. Wewe hauna ndevu. Kisha kuna Salim Senior, Salim mzee, mheshimiwa. Okay. Baada ya hapo, kwa hiyo nimeonyesha. Nataka tuende kwenye hii. Salim amelala. Ukitaka wapi standard? Hapa. Si unaweza chagua unayotaka, ukigusa tu. Ukigusa yoyote itakwenda. Imeenda hiyo rangi. Sasa lakini utakana ujue unapo select, kwa kuwa umeselect rangi mpaka utoke ndio utajua ni rangi gani. Kuna wengine wanaiangalia rangi kupitia selection. Ameselect, amegeuza red na anaona nyeusi ndani, anaanza kukasirika, anasema mbona haigeuki? Ukisha select rangi ushakubadilisha, gusa popote mwanzo ili irudie ile yake ya zamani bila selection, ndio utajua ile rangi yako ni rangi gani imebadilika. Sawa? Kafanya ndu huko juu. Fanya ndu wewe, umejibofea vitu. Junior juu huko undo. Fanya undo bwana. Juu juu kabisa. Wewe ujue undo wewe. Click hiyo. Haya. Tuendelee na kazi yetu. Nimesema sasa hii nataka kuselect hii tujihadhari na ukataji wa miti. Select hiyo tujihadhari na ukataji wa miti. Haya. Hapa kuna kitu sengine unaposoma document, hasa nataka niwaambie Microsoft Word haimaanishi ni uandike tu. Unaweza tumia document ya watu. Wewe ni mwalimu, umempatia mwanafunzi research, amekuletea kijitabu cha kurasa 150. Unatakana ukipitie. Ama ni kazi umemwambia mtu, kwana kuna kile kitabu chako, hebu nipatie na mimi nisome. Si lazima akutumie kama nini hiyo mswahafu, anaweza kutumia kama Microsoft Word. Na kwa wewe unafanya nini? Unapitia. Imagine wewe umeenda university, kuna rafiki yako aliandika notes. Naambia rafiki yangu vile vipi zile notes, akwambia ngoja nikutumie. Anakutumia. Sasa kuna ile sengine kutaamali kutia akilini. Hii kama kitabu kuna hii kitu haigeuzi kala, kala inabakia ile ile, lakini sasa kuna highlight hii hapa AB, alafu chini unaona kuna hiyo rangi. Usia hiyo ya manjano mwanzo. Unaona rangi inabaki ile ile nyeusi, lakini una highlight. Yaani unatilia maanani vitu ambavyo kwamba baadaye unataka uvipitie. Tuko pamoja?
Sengine sasa kama hiyo kuna mambo sengine unasoma kitabu cha kurasa 100, kuna maneno unapata msemo baadaye unatakana upitie hagala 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 hagia, unaona maneno kama hayo unasema hii nitasahau hii. Una highlight, unasonga mbele. Hii ndio highlight. Hii highlight kwenye vitabu pia unaweza fanya. Unanunua hii kalamu huwa iko kule bookshop. Kuna kalamu alafu kitabu kikipitia unaweka ile rangi. Ili ukitaka kurudi. Sasa hii ni tofauti na font color. Imebakia vile vile lakini umefanya nini? Ume highlight. Na ziko rangi nyingi. Select, select ufanye highlight. Junior usiguse guse bwana, kuna watu wanafuatilia class kupitia screen. Sasa wewe ukijigusia gusia huko unawapoteza. Select, select hiyo, tujihadhari na ukataji wa miti hiyo hiyo. Na ukataji wa miti. Alafu kwenye highlight chagua ile sambusa, utakuta kuna rangi karibu tatu. Hizo ni rangi za highlight. Nimesema huku kwenye highlight, Salim wewe una hii rangi zake hizo ndo rangi za highlight. Unaweza chagua kulingana na macho yako unayopenda, na unapo print pia atajiprint na hiyo highlights zake. Tembea tembea kidogo watu waone kwenye screen. Tembea tembea. Ningekuwa ni mimi huwa napenda kuchukua ya manjano. Ile ya manjano ndio inakaa na mvutio. Tuko pamoja hapo wanafunzi? Gen Z. Haya, tumefika hapo, tujihadhari na ukataji wa miti. Nimesema sisi tuna safari yetu, tutakuwa ma professionals. Haki, mtakuja kuwa watu nyinyi. Juzi nilipeana kazi yangu tu nikaambiwa 8,000, yani kurekebishiwa tu 8,000. Na mimi nilirekebisha nikasema sina 8,000 za kutoa. Nilikuja hapa ofisini baada ya alfajiri, kifika saa 2 Ustadh Abubakar akifungua mlango, hiyo kazi nishaimaliza. Nikatamani niende anipe mizo 8,000. So hiyo kazi nimeweza kuifanya. So hii kazi hii mtu akikupa kumtaipia mtu tu barua kama ni CV 250. 250. Ni ile kisa ya yule bwana ambaye kwamba kuna meli iliharibika, wakaletwa kila aina fundi kuitengeneza, wakashindwa injini yake. Kuna bwana akaja akaiangalia, akarudi na kanyundo akaigonga kwenye ile injini, kuna sehemu akagonga kama ikalia, akaandika bili kwamba ni $10,000. Wale wenye nini wakashangaa, wewe umegonga tu $10,000. Akasema ama nyundo ni $1, lakini kujua pale pa kugongea pale ni 9,999 pale pa kujua pa kugonga. Kwa hiyo hii elimu hii. Haya, tuende, tushamaliza, twende kwenye hiki kichwa, turudi kwenye kichwa. Nimeiacha hii kwanza. Hii haina kitu, ni kama ile tu, yani boundaries hiyo nini hiyo mtafanya nini? Nataka kliki hii mazingira. Ukiklik mazingira, nataka upunguze kurasa hapa, ufikie angawa 90 ndio watu waone. Punguza, punguza mpaka karatasi ionekane. Punguza. Haya, tosha. So hii ndio karatasi yetu. Hii ndio karatasi yetu. Hatujapunguza, tume zoom out. Ni ile ile karatasi tume zoom out. Hii ni karatasi yetu. Ukichunguza utaona maneno uliyoyaandika yanaanza upande wa kushoto, si ndio? Yameanza upande wa kushoto. Sasa saa ingine kichwa cha habari kinatakana kikae katikati ya karatasi. Urongo si urongo? Ukweli, si ndio? Kinatakana kikae katikati ya karatasi. Unafanya vipi? Una select kile kichwa alafu unabofa hii. Hii ya kwanza ni left alignment, unabofa hii ya pili inaitwa center alignment. Gusa hiyo, tap, kichwa kinakaa kati. Hivyo ndo tunaweka vichwa katika nini hiyo.
So mti, select hiyo mti ni muhimu sana, uijaribie pia. Mti ni muhimu sana, uijaribie. Uijaribu, sijui uijaribie. Mti ni muhimu sana. Mti ni muhimu sana. Haya, wewe angalia selection zako. Kuwa makini katika selection. Ukiona imekataa anza upya. From right to left. Kafanye hivyo. Haya, unaona inavyokuwa? Juzi manake niliona wanafunzi wanafanya lakini hata huwa hawazipangi. Wanafanya maajabu maajabu. Kana waangalia tunasema watakuwa professional hao. Nilikuwa nawaangalia tunasema waache tu. Si wote. Lakini wengi na wengi wapi? So hizi zinaitwa alignment. Hizi zinaitwa alignment. Ukigusa hii itaenda upande wa kushoto. Hebu gusa hiyo miti ni muhimu, alafu gusa hiyo ya tatu. Utaona imeenda huko. Unajua hiyo inatumika wakati gani hiyo? Unajua inatumika wakati gani? Ha? Unapoandika barua. Unapoandika barua, acha niwaregeshe kwenye ubao kidogo. Acha niwaregeshe kwenye ubao dakika moja. Wewe. Angalia hapa. Nyinyi wanafunzi tunaenda spidi kubwa sana. Nyinyi hata naona miezi mitatu tu mtakuwa mmemaliza. Tunaenda spidi kubwa sana. Hii ni barua yetu. Wanasema hapa ndo naandika anwani ya mwandika sio sender, mpelekaji. Omar Ali, sanduku ama PO Box, PO Box 123 Malindi. Kisha huko ndo naandika Salim Said, PO Box Nairobi. Sasa hii utaandikaje? Utaandika huku huku Omar Ali, sio PO Box, alafu utaiselect yote, alafu utabofa ile left, zitaenda upande huo. Sawa? Na ziselect baada ya kuziandika, ukibofa pale kwenye alignment kuna ya kwanza, ya kati na kati, alafu kuna ile imeenda hivi, alafu kuna nyingine imeenda hivi. Ukigusa tu hii zitaenda left, ukigusa hii itabakia hapa, ukigusa hii zitabakia huko. Tumeelewana? Kuna mtu ako na swali hapo? Ha? Kuna mtu ako na swali? Ehe.
Kama pale kuna mazingira mara
Unataka kuonyesha juu pale ndio juu pale. Pale hapo unapopaona hapo ndio juu. Kwa sababu hii karatasi ukiprint kuna sehemu ambapo kwamba inaweza shikwa shikwa ikachafuka chafuka. So hii ndo mpaka. Unaona hapa nakuonyesha ndo mpaka kwanza karatasi. Hii karatasi kama ni kitabu ukiandika, lazima upeane nafasi ya kwenda kukatwa. Ile kitabu karatasi zikiunganishwa kuna kitu zinaitwa trim. Ama ukienda kinyozi kunyolewa, wewe unanyolewa tu hivi hawagusi gusi. Si wanagusa gusa? We? Si umenyoa kinyozi anapita hata ukujua anapita pita tu kufanya kitu kinaitwa trim. Si ndio? Na Salim mwingine? Nyinyi ndio mnapenda vinyozi huwa. So hiyo inaitwa trimming. Trimming ni kugusa gusa. So ukitaka in case unataka ipande juu, in case unataka ipande juu, hii yangu iko nao, lakini sasa hao wengine nikiwaonesha watafanya wivu mpaka nianze kuweka ninio line huku, kuweka ninio boundary line yangu. Ukitaka kupandisha, enda na mouse mpaka hapa, enda na mouse mpaka hapa hapa hapa, bena hii mistari miwili hapa, finya Finya kitoka hiyo mistari miwili, finya, finya, pandisha, finya, usiache. Finya, pandisha juu, shukisha chini. Wewe kwake pa kawaida ni hapa kwake. Unaachia hapo. Hiyo in case yani unasema mimi sitaki mipaka, nataka karatasi yangu niandike ninapotaka mimi. Wengine wanasema how because sijaweka kwenu kwenye hiyo rula. Naweza kuwekea, lakini sasa hatuna muda kwa sasa hivi. Nyingine mnaambie wakati wa revision mnaambie niwaoneshe hiyo rula kuweka. Sawa? Hiyo in case unataka, lakini mimi sipendelei, wachia nafasi vile vile ili upate nafasi ya kutrim. Hata ile si imagine barua yako imeliwa na panya, angao alisema hapo kwamba hakuna maneno, kuliko na umepokea shilingi pale pa shilingi panya ndo amekula. Hiyo itakuwa ni karatasi tena hiyo. So mumeona hapo. Sasa huku chini huku twende na safari yetu. Twende. Hivi ndio huo hivi ndio watu wa taarifa habari huwa wanatudanganya. Huwa ni kuna mtu akona project alafu anaifanya kama hakuna, anajifanya anashusha. Hebu shusha. Wewe unashusha unapandisha. Shusha, unafanya hivi. Kushusha ni kiboli chako unakipeleka juu. Shuka. Pandisha. Nataka uzoee. Nimefanya kusudi ili kuona uzoee. Reflex ya akili. Akili yako izoee kupandisha document na kuishusha document. Okay, hapa nataka tuandike haya maneno. Watu waliohudhuria mkutanoni. Chini hapa, watu waliohudhuria mkutanoni. Watu waliohudhuria mkutanoni. Watu waliohudhuria mkutanoni. Weka mwenye screen, weka ninio at least ninio 150, zoom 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 150 wapate hawa na wenzako kuona kwenye screen. Haya, watu waliohudhuria mkutanoni. Mbona yako inaandika maajabu? Umefanya nini huko wewe? Ha? Hizi zilikuwa kwa subscript. Wewe ukiangalia wewe ni kama hii kompyuta ni kama Honda. Kwanza unaangalia iko gear gani, si unawasha tu kumbe iko reverse. Utakuja uwashe gari wewe useme nikivuta mafuta naenda mbele rudi nyuma, kumbe umeweka reverse. Angalia kwanza kitu na gofa. Haya, watu waliohudhuria mkutanoni haraka haraka, nataka tumalizie. Mkutanoni, watu waliohudhuria mkutanoni, watu waliohudhuria mkutanoni. Haya, chini andika Kasim Said, Kasim Said, Kasim Said. Kabla sijalala jana niliona TikTok yako, sijui ni prank ni, nikilala nikasahau nimeona nini, lakini nimekuona TikTok na kitoto. Ilikuwa ni prank ama ni nini? Nilipolala nikasahau nimeona nini. Kasim Said, Hassan Ali, sijui kwa nini wananiletea TikTok zako. Kwani wewe ni celeb? Una watu wangapi? Ha? 1000 kisha mnajiita celeb. Niko na watu 25,000 na bado najiona. Video yangu ya kwanza iko na viewers karibu 400,000. Kisha huwa nikiona umenizoea huwa siposti tena mpaka wanisahau.
Kisha ndo na post. Sababu ukiposti mfululizo unakuwa na followers wengi. Na posti alafu nakaa mpaka wanasema amekufa huyu, alafu unaposti tena. Nasema kumbe yuko hai. Okay, Hassan Ali na Kasim Omar. Kasim Omar. Kasim Omar. Hawa hello, huyu mwenzenu kawaandika majina ya mababa kwa herufi ndogo. Tunampa ushauri gani? Wewe usifute, sikia ushauri wenzako. Tutamsaidiaje? Nani ana ushauri? Hamuna ushauri?
Pale kwa capitalize.
A select wote, ushauri wangu napeana huu mwanzo. Select yote watu. Kuanzia hapa chini ndo utawapata. No, sikiza mimi. Finya hapa, kuanzia hapa kisha ukipanda ndo utajiweka. Panda paka hapa kisha ndo unamalizia huko. Haya, enda kule. Capitalize each word. Capitalize each word. Ndio wanakuja hivyo. Haya, wachia hapo hapo kwenye select. Select haya majina ya watu watatu mliowapata. Haya, njoo hapa. Umeona, gusa hii. Hii ya kwanza hii. Gusa hiyo. Gusa. Ukigusa unaona wanafanyika nini? Ah? Hii tunaita bullet. Wanakuwa bulleted. Bulleted yani wana kama vile ukiwa na point unataka kuzinukuu. Hiyo ndo namna ya kuweka bullet. Hizo ndo namna ya kuweka. Hebu enda hapa baada ya Kasim, gusa hapa Kasim Omar. Hapa. Kasim Omar, mwisho hili neno Kasim Omar. Kila mtu akafika hapo. Kasim Omar. Ah? Umefikia hapo kwenye hiyo neno Kasim Omar? Bado. Bofa enter. Unaona jina lingine linalokuja pia linakuja na bullet yake. Sio? Andika Fatma. Fatma Jamil. Jamil. Wewe uone hapo kwenye screen. Na ukue makini. Fatma Jamil. Kuna mtu wewe. Futa mwanzo. J ni capital bwana. Unasahau kubofa caps lock wewe. J alafu uzima caps lock alafu endelea Jamil. Wewe zima hiyo caps lock. Jamil. Utazoea tu. Fatma Jamil. Hiyo inaitwa bullet. Select hiyo yote. Bullet ziko aina nyingi, nataka kuonyesha hizo aina nyingine za bullets. Select yote baba, select yote. You have to listen carefully. Fatma Jamil. Enda hapo kwenye bullet, kwenye kisambusa utakuta bullets nyingine ndani. Haya, unaona zote hizi ni bullets. Hii ni ya kutoa bullet. Kama umeweka alafu utaki tena ukigusa nani? Peleka tu mouse hapa mwanzo. Unaona zinapotea. Alafu ehe nyingine. Ehe. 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 Unaona hizo? Zote ni bullet hizo. Sawa? Ayagusa yoyote. Pengine kwenye exam huwa unaambiwa hayo majina alafu unaambiwa change them into bullet. Change them into bullet. Select pia hayo majina. Mimi naona paka next week tushaimaliza hii. Haya, twende hiyo ya pili. Badala ya bullet twende hii ya pili hii. Hii hapo utaona iko na finya hii, badala hiyo finya hiyo tap. Zinakuja numbering. Hivyo ndo tunaandika namba. Sikukwambia gusie sambusa yake, nimekwambia finya direct. Hivyo ndo tunaandika namba. Kwa hiyo baada ya Fatma Jamil, hebu andika Saida, Saida Ali. No, kuna mtu anafanya mazingaumbwe.
Be careful. Sikiza masharti, sikiza masharti, sikiza masharti, sikiza masharti na ukuwe makini. Ofa enter. Andika Saida Ali. Unaona, unapoandika namba zina automatic, zile namba zinafanya nini? Zinajiweka zenyewe. Hii ni afadhali kuliko unaandika 1 2 3. Nikuja nikakuta kuna sehemu nilienda kusomesha, nikakuta mwanafunzi anaandika amefika mpaka namba 30, anaandika kwa mkono tu. Hai, nikamshangaa kweli. Angalia huyu, wewe unajisahau sana. That's good, vizuri. Nikamshangaa sana, lakini nikamuonesha sasa anajua. Ndio nikasema yule mwanafunzi vile alikuwa hajasoma kompyuta kwetu, lakini angekuwa ni msoma kompyuta yetu angekuwa anafanya maajabu zaidi, si ndio? Ndio tunasema huku kwetu tunasoma mengi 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 mengi. Anayesoma kwangu hawi sawa na mwingine. Aya, select hizo Saida Ali, select zote mpaka juu, halafu gusa hapa hapo kando. Ukigusa hapo kando kwenye sambusa, unaona kuna kuja choice nyingi. Kuna kuja 1 2 ile ya vitone, kuna hii 1 2 hii, kuna 1 2 ile ya into brackets, alafu kuna hii tunaita Romania, Roma, namba za Kiroma, hapo kwamba tunaita uno duo tri que, sio? Hizo ndio ima uchukue ABCD ama ABCD kubwa na hali kadhalika. Ni namna gani ya kuchagua? Ikiwa unataka kujua idadi yake inakaa hivi, tunatumia 1 2 ikiwa baadaye utahitaji hizi idadi. Mfano ulikuja natumia, kwa hiyo bila kuhesabu tu, lakini ukiweka ABCD na imefika Z utajua ni wangapi hapo. Maana kuna watu wengine ukiwachia free unaambia chagua style unaotaka, wanachagua style za maajabu, wanachagua za ABCD. Ama mtu anachukua ya Roma, watu wamefika 500, yeye amechukua ya Roma 1XX XXL, utaelewa nini sasa hapo? Ndio hiyo unachagua 1 2 3, sawa sawa. So hapa nataka tukome, nataka tu take you around katika kijitabu changu tu mwanzo, kiangalie hiki kijitabu changu, angalia style ninatumia, mtakuwa mnaniambia nimetumia style gani na gani. Hii ni save. Nina kijitabu changu tunaita kijitabu, msiangalie au makuku. Hii ni heading, tuachane nayo. Hapo nimetumia nini? Bold. Bold na font 36. Unaona? Ya pili bold lakini font 18, sio? Kisha bold. Haya, hapa tumetumia nini? Bold, sio? Haya, kuna bold. Angalia imekaa wapi? Katikati, center. Muona kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, tuliandika alafu tukaipeleka wapi? Center. Utangulizi uko bold lakini haukukaa center, sio? Nimeweka bold hapa katikati, bold. Wengine wanalazimisha kusoma, si tuangalie tu mwanzo. Unasema unapeleka haraka haraka, hatuoni kitu. Kuna sehemu nimechukua hizo ABCD. Angalia hapa, wajibu wa majukumu, unaona kwanza umeona 1 2 Kisha ndani tukazaa hizi ninio bullets na maboldi yametumika. Ehe, usiguse iko ukinigusia utakuwa umekipoteza chote. Nini? Ehe. Utasomeshwa hizo. Utasomeshwa kila kitu, utasoma hapa, sitakuacha hivi hivi. So tumeona, si ndio? Tofauti hakuna rangi tu, kwa sababu ni kitabu cha kuchapishwa. Haya, hivyo ndo namna hapo kwamba sasa, samahani kuonesha, wala si fahari, nilikuwa naonesha vipi unaweza design text yako, vipi unaweza kudesign kitabu chako, vipi unaweza kudesign barua zako. Sawa, ni wapi unafaa uweke bold, ni wapi unafaa kuweka. Maana wengine wanainuka na modi, nasema leo hii yote na mtu mwalimu anatunga mtihani wote uko center. Unakaa butterfly. Unapima maandishi yako. Sawa sawa. So mimi nataka tukome hapa leo, tukija tutamalizia zile nyingine zilobakia ni kidogo. Nataka tuangalie header na footer na jinsi ya kuweka page number. Page number zinawekwa vipi? Page number 1, page number 2, page number 3 na kadhalika, zinawekwa namna gani? Sawa sawa. Sasa mnajua jinsi ya kuzima. Basi kama mnajua jinsi ya kuzima, naomba muzime, tuite siku. Naam. Hiyo ni hiyo iwachie baadaye, hiyo iwachie baadaye. Unaweza ijaribu mwenyewe hiyo. Sawa? Haya, tuiteni siku na tukutaneni baadaye.